Mheshimiwa Das, katibu wetu wa wilaya, ndugu yangu Saitoti, mwenyekiti wangu wa chama, shekhe wangu wa mkoa, viongozi wangu wote ambako mko meza kuu, waheshimiwa wote, maimamu, ndugu zangu Waislamu, mabibi na mabwana, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha jioni hii kuwa pamoja, kufutari pamoja, kujenga upendo, kujenga mshikamano na kujenga umoja wetu kama wana Mbeya ili kuweza kuleta ustawi katika jiji letu la Mbeya na kuweza kulipeleka jiji letu mbele. Ndugu zangu, nikushukuruni sana jioni hii kujumuika na sisi. Naamini kwamba kila mmoja nyumbani kwake alikuwa na futari ya kuweza kula na wanawe, kuweza kula na familia yake, lakini baada ya kupata mwaliko wetu kila mmoja akaona akurubie kuwa pamoja na sisi, kuchukua muda wake huu kukaa pamoja ili kuelezana moja mawili, kupeana mapenzi kama ambavyo Sheikh amesema, peaneni zawadi mtapendana. Sasa hii ni zawadi kwenu ndugu zangu. Kubwa niwaombe ndugu zangu Waislamu, niwaombe kubwa sana. Tunaelekea katika siku ya Eid, baada ya siku tatu nne tutaingia katika siku ya Eid al-Fitr. Nikuombeni sana. Mji wetu ambao umekuwa mji wa amani, mji ambao umetulia. Tusherehekee sikukuu yetu kwa amani na utulivu, kama lilivyo jina la mbunge wetu Tulia, basi na sisi tuendelee kutulia kwa amani na utulivu, tusherehekee Eid yetu kwa amani, tukishirikiana na wenzetu wa dini nyingine. Hatufai kubaguana, hatufai kubezana. Sisi wote ni wamoja, sisi wote ni Watanzania. Lakini niwaombeni sana jingine kubwa katika ibada zenu mbalimbali, msichoke kumwombea dua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombee dua yeye, tuombee dua viongozi wote wa serikali, na tuombee nchi yetu endelee kudumisha amani, iendelee kudumisha umoja, iendelee kudumisha utulivu, ndipo maendeleo yatapatikana.
Ni jambo zuri kiimani, lakini ni jambo zuri sana kwenye jamii. Tunakushukuru sana na tunamshukuru Mungu kwa sababu yako. Baada ya kusema hayo machache, mimi niwatakie siku kadhaa zilizobaki katika mwezi wetu mtukufu huu, tuzidi kuiombea nchi yetu, tuzidi kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kuombea uongozi mzima wa serikali. Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru sana, nimefurahi kujumuika pamoja na nyie. Mimi niliyesimama naitwa Saitoti Zehote, ni katibu tawala wa wilaya ya Mbeya.
Nichukue fursa hii kushukuru halmashauri ya jiji la Mbeya, mstahiki Meya na mkurugenzi kwa kuandaa futari hii mahsusi na maalum kabisa kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu ambao tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndugu zetu kwa ujumla ambao kwa mapenzi na mashirikiano makubwa tumeweza kujumuika kwa pamoja. Tunawashukuru sana. Halmashauri ya jiji la Mbeya, si kwamba tunaishukuru kwa futari hii tu walioandaa, lakini tunawashukuru kwa mengi ambayo wamekuwa wakishirikiana nasi jamii ya Waislamu tuliopo mkoani katika jiji hili la Mbeya. Katika mfano mmoja tu, katika hii siku moja, muda huu wametuandalia futari, lakini mchana leo kwa mashirikiano yao na mapenzi yao makubwa walitupatia ukumbi huu ambamo tumo tulifanya mashindano ya vijana wetu katika kuhifadhi kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Hayo ni kwa siku ya leo, lakini kabla ya hapo wamekuwa na mashirikiano mengi na ya karibu na sisi. Tunawashukuru na tunaomba waendeleze sana sana ushirikiano huo. Na katika hali ya kupendeza, uwepo wa pamoja wa viongozi wetu hapa wa chama, wa serikali, hii ni faraja kubwa kwetu sisi raia kwamba viongozi wetu wako karibu na wanashirikiana mno. Ninachoweza kukizungumza kwamba nimefurahishwa na ushirikiano ambao wenzetu wa serikali, kwa sababu jiji nayo ni serikali, serikali ya mtaa, ushirikiano ambao wanafanya na wananchi wao. Sisi ni sehemu ya wananchi waliopo katika halmashauri yao.
Kwa nimefurahishwa na hilo na ile kukusanyika watu tofauti kwa pamoja, sio Waislamu peke yake, walikuwepo watu wa dini nyingine, tulikuwa pamoja. Inaonyesha namna gani ambavyo ule mshikamano na umoja wa nchi yetu wa Tanzania ulivyo.
Leo ndo mara ya kwanza katika historia halmashauri ya jiji la Mbeya anafanya tukio kama hili la kufuturisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipi hasa ambacho tunapenda kuzungumza juu ya tukio hili?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili, lakini washukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika kwenu kujumuika na sisi, japokuwa pale ni kidogo nilichelewa kuwashukuru, pengine nilichelewa, niwashukuru sana kwa hilo. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tuna wajibu mkubwa sana wa kuungana na jamii ambayo tunaiongoza, kwa sababu huwezi kuwa rafiki wa yule unayemuongoza kama hujakuwa naye karibu.
Nitoe pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kitendo kizuri hichi, si tu kwa kiimani lakini kwa kijamii pia, kwa kuweza kutukutanisha na ndugu zetu Waislamu na kufuturu pamoja. Hili ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo linafaa kuigwa kwenye halmashauri zote ili tuweze kujenga imani yetu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kujenga jamii ambayo tunapendana, tunashirikiana na kupata futari za pamoja kama hizi. Lakini pia nimezidi kutoa wito wangu kwa Waislamu katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya kutumia hizi siku ambazo zimebaki kwa ajili ya kuzidi kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili azidi kufanya kazi kwa ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi kama alivyokuwa ameshakwisha kuanza sasa hivi.